Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Rafiki yangu kwenye mtandao wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ni mwaminifu na ni wa pekee, ambaye ametulinda from January mpaka December 2024. Ninamshukuru Mungu aliyenikutanisha na wewe kwenye uwanja huu na kwenye uwanja huu wa Facebook, wa Instagram na YouTube pamoja na WhatsApp. Mungu akubariki kwa kiwango tumekuwa marafiki, lakini Mungu akubariki wewe ambao ulishare na kulike na kucomment posti zangu ambazo nilishare hapa kwa ajili ya kumtangaza Kristo. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Hujafanya kwa Sara na hujafanya kwa mtu, umefanya kuutangaza ufalme wa Mungu. Niseme Mungu akubariki na Mungu azidi kukuinua na kukubariki sana. Mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana, ametulinda toka Januari na mpaka Disemba hii sasa. Tunaenda kuhitimisha mwaka. Kila mahali leo ni kelele, kila mahali vitu vinaongea kwamba ni hitimisho la 2024. Hacha nikwambie neno moja kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22, Ibrahim alienda mlima Moria kwenda kumtolea Mungu sadaka. Alipokuwa ndo anaingia pale, aliwaambia wale vijana wa wafanyakazi wake wabaki pale na wale punda wabaki pale. Acha nikwambie, haijalishi ni nani, haijalishi ni mtu aina gani, haijalishi ni tabia aina gani, haijalishi ni matendo aina gani ambayo umeona hayana impact, hayana faida kwenye maisha yako, yanaathiri mfumo wa maisha yako, yaache 2024. Yaache 2024. Mwaka hautokuwa na badiliko, mwaka hautokuwa na matokeo, mwaka hautokuwa na upenyo kwako kama wewe haujabadilika na kuna vitu umeviacha 2024. Neno nalokuambia, mwache huyo punda utumwa anayekutesa, mwache huyo punda dhambi anayekutesa, mwache huyo rafiki ambaye amekuwa mzigo kwako, mwache huyo rafiki ambaye amekuwa sababisho la kuzuia kwenda. Hebu nikwambie siku ya leo tunapoenda kuingia 2025, acha nikwambie ni namba inabadilika, kuna mahali unaenda. Kitakachofanya uende mahali ni wewe kuamua kubadilika na kubadilisha vitu kwako. Oh, ni wewe kuamua kubadilika na kubadilisha vitu kwako. Hata kama tutaenda tukeshe kanisani mpaka asubuhi, hata kama tutafanya vipi, kama hatujaamua kubadilika 2025 hakutokuwa na mabadiliko kwetu. Huu ndio ujumbe nilio nao kwako, kwamba acha vitu, acha watu, vile ambavyo vifai viache, na then change baadhi ya vitu, badilisha vitu, badilisha system ya maisha yako. Hapo ndo utaona uko kwenye mwaka mpya. Mungu akubariki sana. Tupo Glorious Church usiku wa leo. Tutakuwa na mkesha wa baraka sana, wa neema sana. Ni mkesha wa kuvuka kishujaa sana. Wow, you are homely welcome. Karibu sana sana. Kesho tutakuwa na siku ya kwanza ya meza ya Bwana kwa ajili ya mwaka 2025. Tukimwambia Mungu tunahitaji kubadilika, atuwezeshe, maana tuna kiu na njaa ya kubadilika ili vitu vibadilike kwenye maisha yetu. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye ibada yetu itakaanza saa 2. Karibu kwenye ibada yetu itaanza saa 3 kesho asubuhi. Sisi tutaanza saa 2 mpaka saa 7 na then kesho saa 3 mpaka saa 5 tutamaliza. Twende tukamtukuze Bwana, tukale na kunywa. Mungu akubariki. Karibu Glorious Church, karibu ngome ya neno maombi, karibu ngome ya sifa na kuabudu, karibu ngome ya watu wazito, karibu ngome ya watu wakuu, karibu ngome ya watu waliobarikiwa, karibu ngome ya watu wasiowezwa, karibu ngome ya watu wasiozuilika. Barikiwa in Jesus mighty name. Amen.